Aidha, Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa Mkoa wa Ilala katika kipindi hiki cha miezi mitatu imeweza kudhibiti upotevu wa fedha kiasi cha shilingi milioni 543,000 milioni 543,305,567 kutoka kwa wadaiwa sugu wa vikundi mbalimbali. Kuna vikoba, kuna Saccos. Hizi zote inaonekana kulikuwa na mikopo ambayo ilikuwa irejeshwi, lakini Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imeweza kuingilia na kuhakikisha kwamba hizi pesa zinarudi, na kiasi ambacho tumeweza kukikusanya katika kipindi hiki na zingine tayari zimesharejeshwa kwa vikundi au kwa watu ambao nao pesa zao zilikuwa zimechukuliwa ni kiasi cha shilingi milioni 543,305,567. Katika kipindi cha robo ya Januari mpaka Machi, yani kipindi hiki ambacho tumeanza mwaka 2021, ofisi ya mkoa wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala inategemea kukamilisha uchunguzi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuendelea na zoezi la ufuatiliaji wa baadhi ya wafanyabiashara ambao wamejipatia viwanja na majumba maeneo ya Kariakoo kwa njia za dhuluma. Kwa hiyo kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao wameweza kudhulumu majengo mbalimbali ambayo yalikuwa ni mali ya watu ambao wamerithishwa, lakini wao kwa kutumia njia za ujanja ujanja wameweza kujipatia hayo majengo. Kwa hiyo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tayari imekwisha anza kufanya taratibu za kufuatilia na tayari tunaelekea kurejesha hizo nyumba. Tilia swala la ukwepaji wa kodi, kuna zaidi ya shilingi bilioni 7 ambazo zimekwepwa. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tunaendelea na uchunguzi na huko katika hatua za mwisho. Pia kuna rushwa katika zoezi la kupangiwa vituo vya kazi. Kwa hii ni swala la madaktari walipangiwa vituo vya kazi lakini baada ya kutoa rushwa. Kwa hiyo na sisi kama Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tunaendelea na uchunguzi na huko katika hatua za mwisho. Lakini pia kuna ubadhirifu wa fedha za serikali kupitia manunuzi ya umma zaidi ya shilingi bilioni 11. Uchunguzi unaelekea mwisho na hii tutatoa taarifa nadhani kipindi ambacho kitakuwa kinafuata. Pia tunafanya uchunguzi wa fedha za PSSF kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 726 na laki sita. Hii ni pesa ambazo ni za PSSF ambazo zilikopeshwa kwa Saccos zilizopo katika taasisi mbalimbali za serikali na hivyo kushindwa kufanya marejesho ya hizi pesa. Kwa hiyo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tunaendelea na uchunguzi na tayari baadhi ya pesa zimekwisha anza kurejeshwa. Kati ya hizi shilingi bilioni 5 milioni 726 laki moja na sitini na moja elfu mia sita na themanini na tatu tayari zimekwisha anza kurejeshwa na baadaye tutatoa taarifa pale itakapokamilisha uchunguzi huo. Lakini pia Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala inaendelea na uchunguzi wa fedha za mfuko wa pembejeo zaidi ya shilingi bilioni 2.7 zilizotolewa mwaka 2002 kwa wakulima kupitia shirikisho la vyama vya ushirika SCCULT na mabenki mbalimbali. Fedha hizo hazikurejeshwa kwa wakati, na tunapoendelea kutoa taarifa hii ni kwamba hizo pesa zinaendelea kurejeshwa na zitakapokamilika kwamba zimerejeshwa zote, tutatoa taarifa ya hii kwamba tumeweza kufanikiwa kurejesha pesa hizi, lakini zoezi la urejeshaji linaendelea. Hata leo nimeona kuna wadaiwa wameendelea kurejesha hizo pesa.